Baada ya Diamond kutoka kwenye press conference ya jana, ni kwamba Shilole aliweza kuzua jambo kubwa sana, ambapo waliweza kumleta mwanamke ambaye alisema kwamba ametokea Ufaransa na alikuwa anatamani kuonana na Diamond. Sasa ni kwamba issue hii hapo watu wengi sana wameizungumzia tofauti kutokana na Diamond jinsi alivyo na ukubwa alionao, na Shilole ni mshikaji mkubwa sana na Diamond, lakini ni kwamba kitu alichokifanya Shilole alimletea mgeni, yani shabiki, au sio? Sasa huyu shabiki inaonekana kabisa kwamba Diamond hakuwa tayari kumpa mkono, na ni kitu ambacho kiukweli kilionekana kabisa kwamba sio kizuri. Tunaona hata meneja wake Babu Tale alionekana kabisa kwamba amechukizwa na hicho kitu. Sasa ni kwamba Mama Dangote ni kwamba issue hii hapa imeweza kumkalia kooni na kuweza kutoa ujumbe mzito sana, na aliweza kuzungumza kuhusiana na masikitiko, akionekana kabisa kuumizwa na jinsi ambavyo Shilole aliweza kumpelekea Diamond mtoto wa kike. Kiukweli kitu hicho Mama Dangote hakukipenda. Yeye alienda moja kwa moja kwenye peji yake na kuandika yafuatayo. Alisema kwamba kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staa ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au ulivyomchukulia. Shilole usirudie tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo wa aina hiyo ya shabiki. Sijapenda Shilole ulichokifanya, zingatia file. Ndio kitu alichokiandika Mama Dangote akisema kwamba akupendezwa jinsi alivyoletewa mwanamke Diamond na Shilole, na anasema kwamba alikuwa kazini kwa asirudie tena kuweza kumpelekea mwanamke wa ovyo ovyo. Sasa Angela akaja kusema kwamba kinanuka muda wote. Mwingine akasema kwamba mama, kwani unampangia Diamond hadi watu wa kuonana nao? Huyu anaitwa Necos TZ anamwambia Diamond, Mama Dangote, maana yake unampangia watu wa kuonana naye. Mwingine anasema kwamba huyo shabiki itakuwa amekuja kuiba nyota ya Diamond. Simba alihisi mapema akaacha kumpa mkono na wala hajamshobokia. Da, wewe shishi wewe, sio kila shabiki ni mzuri. Yaani ili mtu ulitoke Ufaransa aliache kupiga picha na Pogba eti aje TZ kupiga picha na Chibu. Ha, tafuteni njia nyingine ya kumshusha Simba, ila sio mbinu za kishamba kama hizo. Big sana mama wa Tifa, akimaanisha kwamba kitu alichokifanya shabiki huyo ni kwamba atakiwa apige picha na wale wachezaji wa Ufaransa kama Pogba, lakini sio kuja kupiga picha na Diamond. Mwingine sema mami, labda utani tu wa Shishi Mafudi, sidhani kama alimaanisha hilo. Mwingine sema hatari kwa kweli, kila mwanamke anatupiwa mondi. Bi Sandra pole, ndio dunia ilivyo. Mwingine sema mama kasema sisi tunapinga, tunapingaje? Mama kasema sisi tunapingaje? Mwingine sema let's say Diamond angelamba lipsi palo na vile toto lilikuwa pisi, ungekuja kumkalisha kumwambia asichukue pisi, yaani unampangia mwanao kila kitu. Mwingine sema chawa kibonge kaumbuliwa. Huyu si anasemaga Zari ndo anayefaa kuolewa na Nasibu. Imekuwaje leo tena mpeleke Mfaransa? Asante Final Say kwa kumnyonyoa hadharani mishavu ile, au sio? Yani alifurahishwa na kitu ambacho Mama Dangote amekizungumza. Mwingine sema Nasibu Abduli si mtoto tena wa kulelewa au kuchaguliwa mke. Hapaswi kuambiwa wa kuoa au kuzungumziwa in public kwa masuala haya. Ila wewe kumwelekeza ni busara sana, ila kama familia mna taratibu zenu na nyinyi ndio mnajua kinachowafaa, hapo tunawapa jicho. Mwingine jamani, ilikuwa tu kiki, wasn't that serious bibi? Na ilikuwa ni kiki, haikuwa serious bibi, au sio? Mwingine sema sikupenda kwa kile kitendo, pia unafikiria Mondi kawa kipofu wa juu kujitafutia demu aletewa kusema sava. Mwingine sema Shishi atakuwa kapewa mkwanja mrefu sana, au sio? Mawazo mengi mabaya yananijia kichwani mwanangu kuhusu mama na mwanaye. Hayo mawazo sita comment bila ruhusa ya mwanasheria wangu. Huu ni utani tu. Mwingine sema angeongea Nasibu ndo ingebamba zaidi. Mwingine sema Shilole ana wenge la dunia.
Mwingine anasema lakini akiwa mzungu angetoka huko Paris, unamsifia sana Shilole. Asante na wazungu wanampenda mwanangu. Mwingine sema natafuta mtu anipeleke kwa Shilole alafu amwambie kuwa Simba Morogoro anamkubali mtoto wake wa kike kutoka Kihonda, kaja kwa mguu ili tu amuone mtoto wako. Tuangalie kama atafurahi. Mwingine akasema kwamba natamani ungekuwa mamangu ningeringa tena sana. Anatamani Mama Dangote angekuwa mama yake angeringa sana. Sasa baada ya hivyo comment hapo, nikaweza kwenda kwa peji moja hivi ya Mdaku Karima Story, na yeye pia na ujumbe kuhusiana na ili sakata ambalo limeweza kutokea. Na unajua bwana, hawa watu ndio ambao wana mabifu hapa na pale, kwa hiyo kila kitu ambacho kinatokea anakuwa na story kamili. Sasa leo amesema kwamba leo mama akajua mwanae ni kioo cha jamii. Walivyomfanyia mzee Abduli walikuwa kioo cha chooni au? Diamond mtu mzima ana wanawake kibao bwana, anajua lipi zuri lipi baya. Machawa wanamletea wanawake daily. Hao wanatafuta kiki kuongelewa. Kiki zimekuwa hadimu, au sio? Kiki zimekuwa hadimu. Manake kitu kilichofanyika pale kilikuwa kama kiki zimekuwa hadimu. Sasa mwingine sema Hamisa hakuwa kioo cha jamii, mbona alimzogoaga mkuki kwa nguruwe ya kwende. Mwingine anasema kwamba anagundua shuka kumekucha. Huyo mama kutaka kuwa na kitu sio bure. Mahusiano ya mwanaye anapenda kufuatilia. Mwingine sema mama ni mama tu. Siku zingine alikuwaga kioo cha nini? Mwingine sema anatambua kuwa mwanaye kioo cha jamii wakati nguvu ya Freemason inaisha. Mwingine sema kwamba sasa hivi anamlinda mwanaye, sasa mwanaye anampangia mke wa kuwa naye. Nini maana ya mtu mzima? Sasa huyu mama sijui kama ni mzima, hata kama ni mzima lakini hazimtoshi. Yaani kitu ambacho anakifanya kwa kuweza kumchagulia Diamond mtu wa kuwa naye. Kwani kosa la Shishi hapo ni nini? Kiasi Diamond asidumu na wanawake, maana hiki kimama kimbelembele kwenye mambo yasiyomuhusu. Mwingine akaja kucomment hapa akasema akwende huko, sema si nitatafuta kiki eti mwanae ni kioo cha jamii. Jamani, je, tunajua maana ya kioo cha jamii, role model, au tunaongea tu? Sasa mwanao ni miongoni ya wanaume wenye kutembea na wanawake tofauti tofauti, ana watoto na wanawake tofauti. Hapo jamii inajifunza nini? Kuwa na hela sio kioo cha jamii, nimesema na sifuti, kwani huyo mwanao ni Bikira Manga? Mmefanyia Mzee Abduli. Je, mliangalia kioo cha jamii? Unaona? Mwingine akasema point yako nimeelewa, hongera sana. Nimesema better late than never, as mzazi umefanya vyema. Mama yupo sahihi. Mwingine shamba sana Mama Dangote, mtu mzima ovyo. Anyway, let me ngoja niishie hapa na kuacha wewe mpenzi mtazamaji uweze kucomment katika upande wa comment section, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili ndio subscribe, lakini pia kengele itatokea hapo mbele nayo utaibonyeza pia, utakuwa wa kwanza ukipata notification hapa hapa ndani ya Mtoto Media.